Vyama vine vya upinzani yaani ADDI, ANC, FDR na PSR na shirika la kiraia la FCTD vinatoa wito kwa watu kuungana nao kwa maandamano makubwa zaidi Aprili tarehe 11, 12 na tarehe 13 katika taarifa iliyotolewa kwa umma siku ya Alhamisi, na wanaomba wagombea kuendelea na kampeni kote nchini. Maandamano yamepigwa marufuku nchini Togo tangu mwaka 2022 baada ya shambulio kwenye soko kubwa la Lome ambalo lilisababisha kifo cha askari mmoja. Wito huu wa kuandamana umekuja siku moja baada ya kutangazwa kuahirishwa kwa uchaguzi wa wabunge na magavana ambao awali ulikuwa umepangwa kufanyika tarehe 20 mwezi Aprili ili kwa mujibu wa mamlaka kutoa muda wa bunge kuisoma kwa mara ya pili rasimu ya katiba mpya ambayo iliidhinishwa Machi tarehe 25. Baada ya sintofahamu iliyosababishwa na kupitishwa kwa katiba hii mpya ambayo inaihamisha Togo kutoka utawala wa rais hadi utawala wa bunge, Rais Faure Gnassingbe wiki iliyopita aliagiza wabunge kufanya tathmini ya rasimu ya katiba. Rais Faure mwenye umri wa miaka 57 amekuwa madarakani tangu mwaka 2005 akimrithi baba yake ambaye alitawala nchi hiyo kwa karibu miaka 38. Wagombea hao wanasema kuahirishwa kwa uchaguzi huo bila tarehe mpya kutangazwa ni ishara ya dharau kwa wagombea ambao wamejitayarisha na ambao wametumia gharama kubwa, na wamesema hilo ni haramu kubwa.
Nous qui nous mettons ensemble, touche pas à ma constitution.
Upinzani unahofia kwamba katiba mpya ambayo inalipa bunge mamlaka ya kumchagua moja kwa moja rais na mkuu wa serikali itatoa nafasi kwa Rais Faure Gnassingbe kusalia madarakani kwa kipindi kirefu. Uchaguzi wa wabunge na magavana ulipaswa kufanyika mwezi wa Disemba mwaka uliopita, kisha ukapangwa Aprili tarehe 12 kabla ya kuahirishwa tena hadi Aprili 20. Upinzani ambao ulisusia uchaguzi uliopita wa wabunge mnamo mwaka 2018 wanapanga kushiriki kwa wingi katika kura hiyo mwaka huu.